Kila mahali ulipo unafunguliwa.
Everywhere you are delivered.
Unafunguliwa.
You are delivered.
Kila uliyekuwa huwezi kusimama,
Whoever couldn't be able to stand up, you are healed.
umepona. Simama, anza kutembea.
Stand up. Start walking.
Kila uliyekuwa na tatizo kwenye mwili wako,
Whoever had any problem in your body,
tatizo lako limekwisha.
your problem is over.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
Simama, anza kutembea.
Stand up. Start walking.
Ulikuwa huwezi kuinua mikono, inua mikono yako.
Who couldn't lift up your hands? Now lift up your hands.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you couldn't do.
Tatizo lako limekwisha kabisa.
Your problem is over. You are set free.
Wewe ambao ulikuwa huwezi kuona, sasa anza kuona.
Whoever was not be able to see, now start seeing.
Ulikuwa huwezi kusikia, anza kusikia.
If you couldn't hear, start hearing.
Ulikuwa huwezi kuinama, inama, inuka, inama, inuka.
If you could not bend, now bend. Now you can try to bend.
Wewe mwenye magongo na fimbo, inua juu.
Whoever had crutches and rods,
Pona.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume katika hema la uponyaji.
Ndio. Aha.
Mama hapa kwa miaka miwili alikuwa hawezi kabisa kutembea hivi.
Ndio. Miaka miwili.
Miaka miwili, na leo amekuja na ndugu zake watatu wakiwa wanambeba mtume.
Ndio.
Baada tu ya maombi ya sasa, binti amechukua hatua na anatembea.
Pigia makofi Yesu aliye hai.
clap your hands to Jesus.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, muujiza hapa mtume.
Nini kimetokea? Njoo hapa. Nini kimetokea?
Huyu kaka kwa muda mrefu alikuwa anatumia magongo mawili.
Ndio.
Mtume, baada tu ya maombi kaka anatembea amenyanyua magongo yote juu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Kuna miujiza imetokea kila mahali
There are miracles which has happened everywhere, even at home, wherever you are.
na majumbani, popote ulipo, fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you couldn't do.
Tayari Yesu amekuponya.
Already Jesus has healed you.
Panda hapa juu, tembea.
Come here on the altar, walk.
Yesu ni mponyaji.
Jesus is the healer.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Njoo hapa mama. Mmekuja mmembeba. Wewe ndani yake. Ha?
Mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake.
Ndio.
Mlikuwa mnambebaje? Mbebe mliombeba.
Hivi tuko tunamshikilia wote hivi.
Hivyo. Bila hivyo alikuwa hawezi.
Hivi hivi akupata hivi hawezi kiona akifanyi kazi.
Kilikuwa hakifanyi kazi kiuno.
Ndio.
Yesu asante.
Thank you, Jesus.
Huyu kijana alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa mwaka mmoja mtume. Nyonga zake zilikuwa zimekaza.
Nyonga.
Nyonga ndiyo mtume.
Aha.
Leo mara baada ya upako wa mara 7 amenyanyuka anatembea, ameletwa hapa na mamake.
Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kijana, umekuja na nani? Ulikuwa unatumia haya? Tembea ulikuwa unatumia. Tembea ulikuwa unatumia. Ulivyokuja leo ulikuwa unatembea, tumia. Umekuja hivyo. Hivyo.
Ndiyo.
Fanya ulivyokuwa unatembea. Fanya ulivyokuwa unatembea. Hivyo.
Nilikuwa natembea hivi kutoka Gongo la Mboto.
Umetoka wapi? Gongo la Mboto.
Ndiyo.
Nyosha mkono wako juu. Mwacha. Wewe ni nani yake?
Niko naye kaka yake ndio.
Wewe ni kakake. Amekuja anatumia magongo.
Ndio alikuwa anatumia magongo mtumishi.
Mwambie simama sasa.
Simama, simama, simama mdogo wangu. Simama mdogo wangu. Kisika, simama, simama.
Vaa viatu vyako. Tembea. Kuanzia sasa umeponywa.
From now you are healed.
Hautatumia tena magongo.
You will no longer use the crutches.
Taenda pale upako mafuta. Mama simama, umepona. Na wewe umepona. Mama, niangalie hapo, tembea, nifuate mimi. Amekuja hawezi kutembea.
She came here not able to walk.
Nifuate. Sasa anaweza kutembea.
Now she can walk.
Haleluya. Njoo wewe uliyekuja naye.
Hallelujah.
Njoo. Mko watatu. Wote mlikuwa mnamshikilia. Mshikeni mlikuwa mnamshika wote. Fanya vile vile. Wewe ulikuwa unashika katikati. Nani amemponya?
Mungu.
Utukufu kwa Mungu aliyekuponya na maisha yako yamefunguliwa.
Glory be to God who healed you and your life has been delivered.
Mwachie. Tembea ukakae pale mpaka upakwe mafuta.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Baba hapa kutoka Geita kwa miaka miwili alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Kutoka Geita.
Ndio mtume anasema alikuwa anasikia ganzi katika miguu.
Miaka miwili.
Miaka miwili mtume, na leo amekuja hapa akiwa anachechemea.
Nini kimetokea?
Baada tu ya maombi mtume, baba sasa anakimbia na hamna tena maumivu.
Haya ya, njoo. Anakimbia. Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu alipooza upande wake wa kulia mtume, alipooza mguu wake wa kulia pamoja na mkono, alikuwa hawezi kufanya chochote mtume.
Alipooza upande wa kulia. Ndio.
Leo mara baada ya upako amenyanyuka na anatembea kabisa mtume.
Tembea, njoo mama. Njoo na mtoto. Nani amekuja naye?
Amekuja na mtoto wake.
Wote pandisha hapa juu. Ay ay ay. Ona anakuja kwa speed.
Look at the way she come very fast.
Huu ni mkono wa Mungu.
This is the hand of the Lord.
Baba, ulikuwa huwezi kufanya nini? Kabisa. Umekujaje? Alikuwa anachemea, hebu tuonyeshe. Umetoka? Ulikuwa unachemeaje tuonyeshe?
Nilikuwa natembea hivi.
Hivyo. Ulikuwa huwezi kukimbia?
Siwezi.
Kabisa, alikuwa hawezi kukimbia.
Alikuwa hawezi kukimbia.
Kimbia sasa. Rudi. Rudi. Hataki kurudi. Rudi. Hayupo kama wewe. Wewe nani yake?
Mtoto wake.
Amekuzaa?
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea?
Ndio.
Umekujaje naye?
Nilikuwa namshikilia mkono.
Mshike vile vile, kuna mshika vile vile usikosee.
Nilikuwa namshikilia hivi.
Na mama atembea alivyokuwa anatembea ukimshikilia.
Alikuwa anavuta hivi kidogo.
Hivyo, hivyo.
Ndio, ndio.
Mpaka umshikilie.
Ndio.
Na mkono na mguu.
Na mkono.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea kule?
Upako wa dakika 7 umezibua masikio ya binti huyu.
Masikio?
Ndiyo mtume.
Aha.
Alikuwa hawezi kabisa kusikia takriban mwezi mmoja kwa mujibu wa maelezo ya baba yake.
Kabisa.
Kabisa, alipata tatizo kama la kuchanganyikiwa.
Huyo nani amekuja naye?
Ni baba yake mzazi.
Baba, huyo ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Huyo ilitokea kule shuleni.
Alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hasikii, alafu wakati mwingine haoni.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa kwa nini analia sasa?
Binti analia kwa furaha kwa maana anasikia sasa.
Njoo hapa. Njoo binti. Binti unaitwa nani?
Winnie.
Yeah?
Winnie.
Kwa nini unalia?
Na furaha mtume.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa sisikii.
Sasa hivi
nasikia vizuri.
Njoo. Hallelujah.
Hallelujah.
Hayupo kama wewe. Hayupo kama wewe. Njoo. Unaitwa nani?
Winnie.
Alikuwa hasikii.
Hasikii kabisa.
Umemleta leo?
Nimekuja naye mara tatu, nimekuja naye hapa.
Leo ni siku ya tatu. Sasa Yesu amekuponya usilie tena.
Amina.
Furahi.
Jesus has healed you.
Tukufu kwa Mungu aliyekuponya.
Glory be to God who healed you.
Mwinue. Unaitwa Witi. Unasoma wapi?
Kimanga.
Utaenda kusoma na utafaulu.
Amina mtume.
Neema iwe juu yako, ukawe mtoto wa baraka.
May grace be upon you, may you be a child of blessing and your star shine.
Na nyota yako ikang'ae. Amen.
Amen.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Mama huyu hapa kutokea mkoa wa Geita.
Ndio.
Kwa muda wa miaka 13 alikuwa hawezi kutembea mtume.
Aha.
Leo hii wamefika hapa akiwa amesaidiwa.
Ndio.
Na alikuwa ameshikilia fimbo hili. Leo mara baada ya upako amenyanyua na anatembea mwenyewe.
Njoo hapa mama, pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Ameinua fimbo.
Ndio mtume.
Ayaya.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Muujiza hapa mtume.
Aha.
Mama huyu kwa miaka 7 alikuwa atembei bila hilo gongo.
Ndio.
Mtume, baada tu ya maombi mama amenyanyua gongo na anatembea mwenyewe.
Baada ya miaka mingapi?
Miaka 7 mtume.
Nini kimetokea sasa?
Mama amenyanyua gongo na anatembea mwenyewe.
Njoo, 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 njoo. Ay, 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 ay.
Tembea njoo. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Walk and come. Clap your hands to Jesus.
Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia. Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe,
Bwana kama wewe,
hayupo kama wewe,
Bwana kama wewe.
hayupo kama wewe.
Iza mtume.
Ndio.
Baba hapa kwa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na tatizo la nyonga na miguu.
Miaka 3.
Na akaa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Aha.
Baada tu ya maombi ya sasa baba amechukua hatua na anatembea.
Tembea njoo, pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Siogope mama. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Hakika hii ni Jumatatu ya miujiza, Apostle.
Ndio.
Kaka huyu alikuwa haongei kabisa kwa muda mrefu.
Alikuwa haongei.
Alikuwa hawezi kuongea kabisa, Apostle.
Ndio.
Na leo amekuja na ili kundi lote ni ndugu zake mtume.
Ndio.
Na walikuwa wanazungumza naye kwa njia ya kuchati, Apostle.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi kijana ameanza kuzungumza mtume.
Alikuwa haongei.
Alikuwa haongei kabisa.
Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu. Lakini pia mtume alikuwa hasikii kabisa.
Ndugu zake wako wapi?
Hawa hapa mtume.
Wote hao.
Ndio mtume.
Huyo ni nani yake hapo?
Huyu ni mtoto wangu, rafiki wa mtoto wangu.
Rafiki wa mtoto wako?
Ndio.
Rafiki yake yuko wapi?
Huyu hapa.
Njoo mtoto, rafiki yake atuambie nini kimetokea?
Imetokea ameongea, alikuwa haongei kwa muda.
Mlikuwa mnaongeaje naye?
Tuna chati.
Basi.
Ndio.
Hasikii wala haongei.
Ndio.
Nini kimetokea sasa hivi?
Kimetokea miujiza, ameanza kuongea.
Amesemaje?
Ameniambia kwamba nasikia.
Halo, unasikia?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Hallelujah.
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 Njoni hapa.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Subiri, subiri, subiri. Njoni. Hiyo kamera haifiki pale. Hallelujah. Mama, njoo mama. Umetoka wapi?
Tabora.
Tabora.
Ndio.
Huyu mlikuwa muongei naye anaongea kwa simu?
Anaongea kwa kuchat.
Kwa chat. Wewe ni nani yake?
Mimi kaka yake.
Kaka yake kabisa?
Ndio.
Kwa alikuwa na chat tu.
Alikuwa na chat tu.
Kuongea hapana.
Alikuwa haongei wala hasikii, wala hasikii.
Kusikia? Nini kimetokea ghafla?
Yaani hii hali ilimkuta kazini.
Ni nasema sasa hivi nini kimetokea leo?
Sasa hivi kilichotokea miujiza imetendeka, anasikia, baadaye anaanza kuniambia kaka na sasa hivi nasikia.
Nasikia.
Maana jana tulikuja naye asubuhi hapa kwenye maombi, akawa anasema bwana tukimaliza tuondoke. Nikamwambia basi kesho inabidi tuonane na Anatuma message, tukimaliza tuondoke bwana hapa.
Anakutumia message kwa
Mimi sielewi. Nikamwambia basi sawa, kesho kuja tuonane na mtume afu tutaondoka.
Nini kimetokea sasa hivi?
Kwa sasa hivi imetokea miujiza ndio hivyo tokea nasikia.
Mpaka jana mlikuwa mna chat tu.
Tuna chat, yani kazi yake ana chat tu.
Na mama mwashindikiza?
Ndio.
Wewe ni mama yake kwa sababu wewe ni mama wa rafiki yake.
Ndio.
Mlikubaliana kwamba twende kwa mtume.
Ndio.
Wewe unataka kuondoka jana.
Nilitaka niondoke jana.
Ungeondoka ungepona. Umefurahi umepona?
Nimefurahi.
Itokea alikuwa kazini. Alikuwa kazini.
Ndio, alikuwa kazini.
Akafika wala haongei.
Akawa asikii. Akatuma message.
Kwamba mimi
Alituma message kwa message kwambia siko sawa kwa sababu yeye aliingia usiku Kazini.
kazini.
Akasema siko sawa, kwa hiyo wakamwahi, wakamchukua, wakamleta. Walivyomleta wakanipigia misimu, mdogo wako hayuko sawa, wajulishe wazazi nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimewajulisha wazazi, mama kwa sababu anajiunganishaga na madhabahu ya hapa akasema Akasema inabidi mje Dar kwa mtume.
Mama akasemaje?
Kwa hiyo ndo tukapanda gari.
Mama anaishi Dar.
Mama anaishi Tabora.
Akasema twendeni wote. Umefanya vizuri mama, Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Simama pale nikuombewe. Urudi kazini.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Baba huyu kwa muda wa miaka 5 alikuwa amepooza upande wa kushoto, mtume.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
Aha.
Alikuwa hawezi kufanya chochote na alikuwa hawezi kutembea. Leo ameletwa na bajaji hapa.
Kaletwa na bajaji.
Kaletwa na bajaji na huyu hapa ni mtoto wake.
Ndio.
Mara baada ya upako anatembea.
Wewe mtoto binti alikuwa hawezi kutembea baba?
Ndio.
Mmemleta na bajaji?
Ndio.
Nini kimetokea sasa hivi?
Sasa hivi anaweza kutembea.
Njoo. Njoo baba. Njoo. Ay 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 ay. Pigia Yesu makofi ya juu.
Clap your hands to Jesus.
Apostle, muujiza umetokea hapa.
Aha.
Muujiza hapa mtume. Mama huyu kutoka Simiyu kwa mwaka mmoja alikuwa atembei bila kushikiliwa na hawa vijana wake wawili.
Ndio.
Mtume anatumia gongo lakini bado anashikiliwa.
Ndio.
Baada tu ya maombi mtume, mama anatembea mwenyewe, amenyanyua gongo na ashikiliwa.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo na vijana.
Jesus.
Nyinyi familia mmefunguliwa, mmemleta huyu lakini na nyinyi Mungu amewafungua.
God will deliver you today.
Simameni na imani.
Stand with the faith.
Nyosha mikono juu.
Lift up your hands.
Unaitwa nani?
What's your name?
Simon.
Ndio.
Sasa unasikia masikio?
Nasikia.
Ulikuwa unasikia huwezi kuongea? Ulikuwa huwezi kusikia wala kuongea?
Ndio.
Una chati?
Ndio.
Leo Yesu amekufungua. Unampenda Yesu? Sema Yesu.
Yesu.
Nakuamini.
Nakuamini.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nipokee.
Nipokee.
Na kupokea wewe.
Na kupokea Uwe mwokozi.
uwe mwokozi wangu. Wacha hapo. Neno tena. Aliyecheza na wewe ameharibiwa yeye. Mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa?
Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani?
Je, ni nani wa
kufananishwa nawe? Je, ni nani?
Je, ni nani
wa kufananishwa nawe? Je, ni nani? Je, ni nani wa kulinganishwa?
Haya.
Hayupo, hayupo kama wewe.
Amen. Amen. Unaitwa nani? Jina? Simon, unarudi kazini. Sawa? Na yote aliyenyosha mkono kupiga maisha yako ameishapigwa. Msimame na imani ya Yesu, sawa? Nenda kwa amani.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Huu ni muujiza mtume.
Ndio.
Mama hapa kutoka mkoani Ruvuma alikuwa hawezi kutembea mwenyewe kabisa.
Kabisa.
Ndio mtume.
Aha.
Hawa ni mabinti zake ambao walikuwa wanamshikilia mtume.
Ndio.
Na leo wamemleta hapa na usafiri wa bajaji.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi mtume, mama ametoka nyuma anatembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Tembea njoo mama. Alikuwa hawezi kutembea hivyo?
Alikuwa hawezi.
Nani amekuja naye?
Mimi hapa.
Mlikuwa mnatembeaje naye?
Tulikuwa tunamshika huku na huku.
Njooni hapo wote.
Mtume, lakini dada hapa alikuwa na uvimbe kwenye ziwa kwa muda miaka 6.
Ndio.
Uvimbe ulikuwa mkubwa, anasema na maumivu makali sana.
Aha.
Mara tu baada ya maombi sasa hivi dada anatafuta uvimbe haupo.
Pigia Yesu makofi. Njooni hapa. Panda hapo, panda hapo. Mama anapanda mwenyewe. Nyie mlikuwa mnamshikiliaje huyu mama? Mshike mlikuwa mnamshika. Fanyeni vile vilivyokuja naye.
Ndio.
Mlikuwa mnatembea hivyo?
Kutoka nyumbani tulikuwa na bajaji.
Alafu mliposhuka kwenye bajaji
ndio tulikuwa tunamshika, muda mwingine tunambeba.
Mkimwachia
hawezi kutembea.
Mmetoka wapi?
Ruvuma, Tunduru.
Mungu asante kumponya mwanamke huyu.
Lord, thank you for healing this woman.
Umechelewa sasa. Wewe kelele. Kelele na utoke na usirudi tena. In Jesus name. Nenda na amani. Mwanamke umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umefurahi?
Nafurahi sana.
Nani amekuponya?
Ameniponya Mungu Yesu.
Yesu, tembea tukuone kwa haraka. Kimbia. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nenda kwa amani, Yesu amekufungua. Mtumikie Yesu.
God has healed you. Go with peace.
Mtumikie Mungu. Fuatilia ibada, sawa?
Follow the service.
Amen.